Mbuga ya Tsavo ya Mashariki iko katika eneo ambalo takriban nusu yake ni makazi ya jamii zinazoendeleza kilimo na shughuli nyingine. Ni eneo ambalo ni kivutio kikuu cha utalii kutokana na mbuga hii yenye wanyama wa kila aina, kando na mikahawa inayovutia. Ni kutokana na mbuga kuwa ndani ya makazi, uhasama baina ya wanyama na jamii umejitokeza wazi na kuzalisha athari mbalimbali kwa wanyama na watu. Hii ni taswira tosha unayokumbana nayo katika sehemu hii ya Mwakitau, eneo la Taita, ambapo upande mmoja jamii za wafugaji wanaendelea kuilisha mifugo yao, huku kando kukiwa na wanyama mwitu kama vile ndovu na kadhalika.
Nakwambia kama unatoka na mfugo hujaiona ndovu, mfugo zimeenda kupitilia hapo, na wakati wa jua kali namna hii, ikikaa kwenye kifuli haitoki. Saa hii jua imekaa namna hii, hakuna ndovu sasa zinakula huko porini, zimetafuta mti kama hiyo pale kwenye hewa zimekaa.
Kwa umbali tulikutana na wafugaji ndani ya mbuga hii hatari waliokuwa wakilisha mifugo yao nje ya eneo lililotengewa kama mbuga, jambo ambalo shirika la KWS limekiri.
We are aware of the conflicts then that come with it, but we are managing that through better law enforcement, better response to human-wildlife conflict, and using electric fences as a management tool.
Sidhani kama kuna ushirikiano gani, mimi hapo siwezi kuelewa bwana.
Baadhi ya waathiriwa wamejawa na majonzi, hasa baada ya kuwapoteza jamaa na hata kudhulumiwa fidia.
Bibi yangu aliuawa na ndovu namna hiyo. Kama ni malipo, ulipo kamilifu. Kama ni malipo. Maana sasa hatutafuta nchi nyingine ya kukaa na ndovu zikae mahali na sisi mahali. Tumechanganana hapa hapa.
Licha ya kuanzishwa kwa miradi mbalimbali inayowafaidi wenyeji kutoka jamii ya Mwakitau hapa Taita, kutoka kwa wafanyi biashara kutoka sekta ya utalii ikiwemo hoteli ambazo ziko katika eneo hili, bado kuna uhasama miongoni mwa jamii hizo na mifugo yao na hata wanyama wa pori, kwani inatambulika vyema kwamba ni eneo ambalo lipo ndani ya mbuga. Hivyo basi kuna hatari kubwa kati ya wanyama na hata binadamu wakati wanapoendeleza shughuli zao za kawaida. Ndovu wanaoendelea kuhangaisha jamii pia zimeharibu mashamba yao, ambapo licha ya kupiga ripoti wakulima hawafidiwi.
Nikiwaambia waje, siku zimekula mahindi watakuja kesho kutwa. Na kazi yao ni kuuliza mmeziona wapi? Zimelala hapa usiku. Sasa mmeziona wapi?
Kwa sasa kulingana na policy ya serikali ni kwamba mali ama wanyama wanaomilikiwa na wanadamu wakiumizwa na wanyama wa pori hawalipwi.
It is something which has to do a lot to do with the law, and that law is being amended. It's going to Parliament, hopefully this year. What has prevented it since 2007, because that law was ready in 2007, is Kenya has gone through major challenges.
Ni ardhi inayomilikiwa na jamii ya Mwakitau katika eneo la Lomu huko Taita, jamii ambayo imeapa kuishi hapo licha ya wanyama kuwepo kama ilivyokuwa nyakati za mababu zao. Tetesi zinazozuka hapa, tishio la wawindaji haramu na kuathiri mazingira ya wanyama pori, kando na kuathiri utalii. Ali Manzu, KTN, Jumamosi, Taita.